Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Clouds:MEDIA, Privadinho amezungumza na amepata wasaa mzuri kabisa kuongea na ambaye ni rais wa GSM Ghalib Said Mohamed kuzungumzia kile ambacho anaendelea kukifanya ndani ya Yanga, lakini pia na udhamini ambao anaendelea kuweka ndani ya Yanga. Ni kipi ambacho kinaendelea na ni kipi ambacho anatarajia kukipata, na je, udhamini wake ndani ya Yanga anapata faida kwa kiwango gani, na ni kipi ambacho anataka akifanyie Yanga ili Yanga waweze kusogea mbele zaidi. Nitaomba uyajue yale yote ambao waliyazungumza kati ya Privadinho na Ghalib Said Mohamed, lakini pia na ni yapi ambayo yanazidi kuibuka kupitia mitandao yote. Kwa yote ni udhamini ambao unaendelea kati ya GSM lakini pia na Yanga Sports Club. Mwenyekiti wa makampuni ya GSM Ghalib Said Mohamed GSM amesema uwekezaji wake ndani ya klabu ya Yanga lengo kuu ni kuona timu hiyo inaondoka katika changamoto za kiuchumi na kuweza kujitegemea. Ghalib amekuwa ni mtu muhimu sana kwa Yanga tangu msimu uliopita, kampuni yake ikihusika katika usimamizi wa timu pamoja na kuchukua jukumu la kusimamia mchakato wa mabadiliko ya kimfumo ya uendeshaji. GSM pia imeingia makubaliano na Yanga kusimamia mauzo ya jezi pamoja na bidhaa nyinginezo zenye nembo ya Yanga. Ghalib amebainisha kuwa hakuna faida kubwa anayoipata ndani ya Yanga, lakini yote anafanya kwa ajili ya mapenzi yake kwa Yanga. Ukija na wazo la kupata faida kwenye timu zetu hizi unajidanganya. Tunasaidia timu hizi kwa sababu tunazipenda, ndio maana tuliwaleta La Liga ili kujenga mfumo imara utakao kuwa na manufaa huko mbeleni, alisema Ghalib katika mahojiano ya ana kwa ana na mwanahabari Privadinho kwamba ukija moja kwa moja unataka faida katika hivi vilabu vya Tanzania, kwa kweli huwezi kupata faida yoyote, ila wanafanya hivyo kudhamini, kuwekeza ni kwa sababu wanapenda vilabu hivyo. Wakati akizungumza ana kwa ana na Ghalib Said, lakini pia akazungumzia kwamba ndio maana waliwaleta La Liga ili kujenga mfumo imara utakao kuwa na manufaa huko mbeleni ndani ya Yanga Sports Club. Habari inaendelea tena hivi. Aidha, Ghalib amewaalika wawekezaji wengine wenye nia ya kusaidia Yanga wajitokeze ili waunganishe nguvu kutengeneza taasisi imara. Nimezisikia taarifa za Manji Yusuf kutaka kurudi Yanga. Binafsi nimefarijika sana, kama akirudi ujio wake utakuwa msaada mkubwa kwa Yanga. Sio Manji tu, yeyote mwenye nia ya dhati ya kusaidia Yanga aje tuungane kwa pamoja, kwani mshikamano huleta maendeleo maradufu. Kwamba nimezisikia taarifa za Manji Yusuf kurudi Yanga. Binafsi nimefarijika sana, kama akirudi ujio wake utakuwa msaada mkubwa kwa Yanga. Sio Manji tu, yeyote mwenye nia ya dhati ya kusaidia Yanga aje tu tuungane kwa pamoja, kwani mshikamano huleta maendeleo maradufu. Lakini pia Privadinho akamuuliza ni kitu gani ambacho kinaweza kukuondoa ndani ya Yanga, yaani ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya huyu jamaa ajiondoe ndani ya Yanga, aache kuwasaidia Yanga kwa namna moja au nyingine. GSM mwenyewe ambaye ni Ghalib Said Mohamed yeye anasema hivi, kwenye soka kuna changamoto nyingi sana, ila hazitakomesha mchango wangu kwa Yanga. Kwamba kwenye soka kuna changamoto nyingi sana, lakini haziwezi kukomesha mchango wake kwa Yanga. Lakini kama Yanga watasema mchango wangu ni kiduchu, ni mpishi ambaye ataleta kikubwa, nitaheshimu uamuzi wao kwa sababu napenda kuona Yanga ikisonga mbele. Je, unauzungumziaje mchango wa GSM ndani ya Yanga na unahisi GSM watafanya yapi ndani ya Yanga, Yanga wakiendelea kukaa na GSM kwa muda mrefu? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. See you next. Bye bye.